Shukuru sana kwa kweli sasa.
Jisikie huko nyumbani.
Kweli eh?
Kuwa na amani.
Ah, basi sawa asante.
Mwajuma.
Abe baba.
Ah, lete kiti.
Leo umemuita kwa ukali. Mpaka mimi nikawa naogopa yani. Marhaba. Baba, yani mimi sio kama namwangalia huyu binti yako kwa tamaa.
Umeulizwa?
Nilichokuwa najiuliza, hivi huyu binti kweli binti yako kweli huyu?
Kwani hicho ndo kilichokuleta hapa?
Aka.
Muulize mke wangu. Sema kilichokuleta.
Bwana, mimi kilichonileta cha kwanza kabisa. Mimi hapa nimekuja, sawa eh? Nimekuja katika nyumba yenu, sawa? Na ujio wangu mimi sio wa bahati mbaya, ni ujio mzuri.
Ndio.
Nina taarifa njema. Kwanza sema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Astaghfirullah.
Eh?
Ha?
Yaani ujio wangu mimi ni ule walisema haolewi, mbona kaolewa? Au anamelemeta, anamelemeta. Sasa hiyo anamelemeta inaanzia Mbagala na kujabuza paka India. Hindi.
Sasa anayemelemeta hapa nani sasa?
Itapigwa. Sasa si ndio ujio ulionileta? Yaani kwenye nyumba yako hii, kwenye hiki kiwanja chako hiki, siku hizi watakao kuwa wanakuja kushinda shinda hapa, kucheza cheza vibroli, si kufanya nini, ni wakina Sun Shet, wakina Amrish Pur, wakina wale Akshay Kumar watakuwa wanashinda hapa kila siku na wanacheza gololi hapa.
We. We. Ah.
Sasa wakati nazungumza hilo hapo, mimi nakutolea na kitu, sawa? Unajua wakati nazungumza hilo nakutolea na bahasha ya kaki. Kaki. Yeah.
Kumbe mshipuli.
Hiyo bwana ni posa, na posa hiyo imetoka moja kwa moja India.
We. Eh?
India.
Ha!
Mwajuma we.
We mwanangu kwa kuwa. Ndio maana kila siku mimi nilikuwa naomba mwanangu sitaki aolewe na watu hapa kwa sababu watu hapa hawana akili what?
Kwanza hamna mwanaume wa kumuoa hapa.
Uliomba?
Afadhali anakwenda huko nchi za nje, maana hapa Tanzania wambea wengi.
Umeona?
Wewe, yani Tanzania nakwambia kuna wambea mpaka kero.
Sasa hapa sasa kazi imekwisha.
Yaani kama ulijua mtoto wako hajafika mbali, amefika mbali sasa kapata India.
Kwa kaonekana India, kutoka hapa kaonekana India.
Na wakati nazungumza hivyo, sasa nikuonyeshe kabisa, si ukasema oh labda nagushi. Mume mwenyewe huyu hapa. Picha hii hapa. Hebu muangalie vizuri kwanza. Huyu hapa. Hapa tulipiga na mimi hapa kwanza alinitoa hiyo akatupigia edit.
Au usije kumtamani sana huyu mkwe.
Anaweza akamtamani
Ah, mume wangu. Kwa hiyo mimi nitamani mkwe wangu jamani.
Sasa mbona na ulinzi wote huu?
Ana mabodyguard. Yaani bwana ana mabodyguard yupo, kuna muda mwenzangu mimi nashangaga. Huyu bwana hivi sio naye. We, huyu hatari huyu.
Ila amefanana na Shaikani.
Kafanana naye.
Utakuwa mdogo wake ni?
Huwa.
Yaani mimi nakwambia.
Sawa.
Wewe nao una wivu.
Sasa huyu bwana ana kitu kinaitwa mabodyguard.
Ndio.
Huwa atembei mwenyewe, anatembea na watu hivi.
Ah?
Kwa hiyo sasa binti yenu akienda sokoni atalindwa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hata sisi hapa tukikaa hapa ndani pale getini mabodyguard, huku chumbani mabodyguard, si ndio?
Mpaka chooni.
We.
Na siku hizi mpaka yaani wake wale mastaa watakuwa wanamuita binti yenu Shosti Uizo.
Anawaleta yeye. We.
Wambea komeni.
Mwanangu kakua.
Sasa hii usisome. Hii usisome. Humu ndani unajua imeandikwa Kihindi.
Haya.
Utapata tabu, imeandikwa Kihindi. Wewe angalia tu kilichomo.
Sasa atakayesoma nani sio Kihindi?
Tutatafuta wale ma DJ wa movie Kariakoo.
Jumakani.
Kuna yule Jumakani, DJ 6 Fingers.
Mbona unamjua?
DJ 6 Fingers.
Kingazi.
DJ 6 na yule Mmarekani na Muhindi.
Mbona unamjua?
Mume wangu sinaangaliaga movie zile uonaga na tafsiri.
Unachofutia barua.
Nimesahau.
Mwanamke una kamzuka fulani hivi.
Ha!
Nilisahau tiketi yangu ya gari za Mbagala. Umeona hela hizo lakini.
Ha? Nini?
Hii ni mizimu ya Kihindi. Yaani Muhindi akiweka hela nyingi tu mtoto wako anabadilika.
Hivi nikuulize swali. We mshenga au chenga?
Mimi mshenga babu we, mimi mshenga.
Mshenga.
Ujue kwanza nyewe mna bahati, familia za Kihindi, yani nyewe wenye mtoto inatakiwa mumchukue mtoto wenu ndio muende mkapose kule. Sasa yeye kaja kuposa, mnacha kusema asante Mungu binti yetu kaonekana.
Kwa hiyo hii ndio Wahindi.
Mizimu yao.
Hii ndio mizimu ya Wahindi.
Ila baada ya kuruhusu tu ili tendo mtakuwa mnapokea nyingi. Na baba ukishatoa ruksa, mimi sasa hivi mguu wangu naondoka naenda Magufuli Terminal kuulizia ratiba za ndege.
Subiri. Nishajua baraka yako, nitakuuliza baraka sasa. Wewe tulia. Mimi namalizana naye.
Mimi ngoja nimuulize kwanza huyu chenga, maana sio mshenga. Hivi wewe una mtoto wewe?
Mimi? Haka mimi sina mtoto.
Kwa maana umeleta hii 400 hela barua ya mwanangu. Kwa hiyo mwanangu mimi ndo mtolee hela barua 400, si ndio?
Mizimu ya Kihindi, yani hiyo kwao India hiyo ni nyingi. Yaani we nani mke wako kitu ambacho hajaelewa ni kwamba hii pesa India ni kubwa sana. Ukija Bongo ndo 400.
Hivi mtoto wako yeye angetolewa 400 ungeridhika?
Mamkwe usichezee bahati, mamkwe. Mamkwe usichezee bahati. Wachache wanazipata bahati kama hizi.
Eti eh?
Ni wachache sana. Yaani huyu Muhindi atoke India aje kuoa Mbagala. Hapa mnafumushwa magorofa, hapa mnaletewa magari, Range zitakuwa zinapaki hapa. Sasa hizi mimi naonekana mbaya, mimi mshenga. Bamkwe fanya kazi yako, toa amri, mimi niende Magufuli tena.
Sawa, haina shida. Kwa sababu hii ni njia, si ndio? Imeisha. Imepokelewa.
Astaghfirullah.
Sio umeoa. Imepokelewa barua, kwa hiyo subiri majibu.
Ah, okay.
Mume wangu.
Muhindi anakuja kuoa sio huyu.
Basi mtajadili vizuri nyie. Mwanao anaolewa India. India.
Ndio baba anaolewa India.
Walisema haolewi.
Mbona hajaolewa bado?
Ataolewa India.
Hajaolewa.
Bye baba mkwe.
Afu mbona simuelewi mshenga?
Na utamuelewa tu, wewe umepokea la barua, unamuuliza nani?
Sasa hivi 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 tatu hivi.
Hata vinne atavitoa, nakwambia hadi vitano. Si umeona ushaambiwa hivi.
Ona nigeuka saizi pia. Tulikuwa pamoja hapa lakini.
Tuko pamoja, mimi nataka niongee, wewe unaninyamazisha. Kwamba wewe baba mwenye nyumba ndo nimekusikiliza.
Na kujua mama wewe kifurugogo kifurumuka hapa unaondoka na mtu.
Aya, leo muhindi kaja na 400, mwisho wa siku itakuja baskeli kunichukua bibi harusi kwenda India.
No, neno.
Si umeamua kupokea hiyo hela ya barua? Unamwozesha mwanao. Haya, si unamwozesha India? Mwacha aende India.
Sasa mbona kama unanisusia sasa? Wewe mke wangu. Hapa nimepata, nimepatikana. Najua mbele ya safari.
Kuchi kuchi hota he, tumkase he, kuchi kuchi hota he, kuchi kuchi hoe, kuchi kuchi hota he, kuchi kuchi hota he, kuchi kuchi ae, kuchi kuchi hota he. Sasa kule hakuna le mambo Selemani we
Ah?
limeisha.
Amekubali fresh.
Kila kitu kimeisha.
Safi kabisa.
Nimeeleza sifa zako, nimeeleza sasa wamekubali. Ila kitu kimoja tu.
Wamekubali kabisa.
Kitu kimoja tu. Na cha mwisho kabisa nataka nikuase wewe. Usiwe unatembea tembea kwa sababu nimewaachia picha yako. Kwa hiyo watakuwa nakuona mtaani. Mtaani huko.
Hiyo ndio tatizo lako sasa. Mbagala na Buza wapi na wapi?
Yaani wale kuna muda unakuta wanatembea wakapotea wakafika wapi, wanakutafuta kwa Mpalange wakakuona na wewe.
Sitasikia kidogo.
Umesikia neno baya bwana harusi? Sasa kwenye masuala hayo yameisha. Kilichobaki sasa ni mimi na wewe. Sawa? Ni mimi na wewe. Unajua mimi kule nimeenda kwa mguu. Sawa? Ulinipa shilingi 500 tu baba. Sawa? Ile 500 100 nimenunua bahasha, 400 ndio nimetia kwenye ile barua. Nimejieleza kule lakini kule mimi nimeenda kwa mguu. Nimekanyaga kule. Nipe nauli.
Umesemaje hapo?
Nimeenda kwa mguu.
Umeenda kwa mguu kabisa. Sasa hapo nauli ya nini?
Ya mguu.
Mguu tu kalipa nauli bwana wewe. Chama swala hayo bwana.
Sawa. Mimi naacha na kuanzia sasa hivi cha kwako cha kwako, cha kwangu cha kwangu. Nimezila.
Usiongee na mimi. Alafu mimi na wewe kuanzia sasa kulou, hamna kuongea.
Bwana.
Wewe niache. Nini? Nimesusa.
Sikia bwana, mimi na mambo yangu kibao hapo sasa hivi nimeangalia. Sawa. Nimetoka kuongea na Mr. Basi. Anitumie ile nini ile nini?
Paleto.
Paleto. Kwa hiyo ikija ile mimi nitauza hapa, nitapata maokoto, nitakupa maokoto yako.
Usimwambie.
Kwanza tumalize jambo hili.
Na nimekubali, twende ndani tukapiga story nyingine. Nimewasimulia vitu vingi kuhusu wewe.
Fika. Mwambie na kapi? Mwambie na kapi?
India. Ona ka India. Ona ka India shosti.
Oe. Wakwetu. Bong mae.
Oya wewe vipi babu?
Anjo mwana mamo changamkia tena eh. Yaani hapa faji hapa.
Iya.
Changa ni kitu unione leo ni tofauti.
Bora pia kelele vipi?
Nikaju mtokea huku, mtokea huku. Na
Hapa kweli.
ni pia. Leo sikupi mgusa, nigusa hapa. Au mimi tatizo lako, mtizo lako mimi ndo maana nakata. Mfanya bondi mpumba. Sasa hapo na mchongo hapo moja nikwambie. Kwanza wewe unanionaje?
Kawaida.
Kawaida, mimi nimetupia sehemu leo inakuuma. Sasa nikwambie kitu kimoja. Ni kuna mchongo. Nataka nikwambie. Ya, unaijua hii? Unaijua hii? Chuchikonzi unaipata?
Najua na najipata.
Unazipata eh? Sasa nikwambie hapo mchongo uko hapo chuchikonzi bwana imefanya.
Vipi?
Yaani maana yake chuchikonzi imesepa pia.
Mesepa?
Yaani kwa kama ulikuwa hujui imesepa. Sasa nikwambie hivi kitu moja. Yaani nikwambie kitu moja. Bwana demu wako yule pale bwana fununu hapa. Chuchikonzi pale imekuja kuposwa. Nani huyu sana mwenyewe nilivyosikia roho inaniuma sana. Yaani bora hata kama yaani kama vipi angeolewa hapo na Abdalla nani hapo Mandonga, Kali Mandonga angeolewa naye hapo labda saa nyingine mkopo wamesema yani wakiwani wataenda labda pale Mwalusembe, pale Mwalusembe. Kama sio Mwalusembe hapo wengine wapi hapo? Pale mpungu pale bondeni pale wapi?
Wapi?
Njia hapo ngasi njia hapa sel pale. Umeona? Tungekuwa tunafanya mambo yetu sisi tunaenda hata na bodi kumchungulia pale shemeji yetu tunaweza tukafanya mambo yoyote mengine. Lakini babu kaenda India, kaondo India nikapata. Si unajua leo tunaangalia kwenye TV juzi pale. Yaani mtu anapiga bao ndundu. Apiga bao tena ndundu. Hapo anasimama katikati bado mzima. Si mshapata?
Eh.
Ya, nani unasikia mdogo ambacha. Mdogo wake ambacha. India.
India.
Na wewe India kupata kupata magonjwa nikuje kukustua mimi hapo nikustue. Ndio uje kupata nauli tuchangi hapo na serikali ikuangalie. Ndio upate safari ya kwenda huko India. Sasa mimi bwana hapa naelekea nyumbani.
Ha?
Ni hapo kwa mimi nanunua.
Basi hebu kwanza kaa chini.
Vipi kwani nimekutacha?
Sana.
Mtatizo lako wewe bwege. Mimi siku hizi unanionea mimi nakwambia pale bwana. Yule Mwajuma pale, yule pale Mwajuma huyu mwezi niachie mimi. Ukifanya oh sijui mimi na mwenyewe na furaha. Mwenyewe na furaha sana. Maana nasikia Wahindi wanakula biriani. Sasa mimi nakula kona hiyo.
Ah, wewe nenda bwana mshamba.
Ah, bali.
Wewe chawa tu babu.
Mita.
Ndio wewe jicheke.
Ah.
Wazingua raia hapa. Sasa ikawa kweli? Au mwanangu hajawahi kunizinguaga hivi. Oh, mwanangu.
Mbona leo unaenda India shoga yangu? Kwa hiyo ukienda huko na hivyo ulivyo mwanangu, kwanza una sura ile ya duara. Si unajua Wahindi wana sura fulani hivi. Na wewe mwanangu kwa hivyo, yaani nilivyokuzaa umezaliwa kama Muhindi. Na ndio maana hata huyo Muhindi alivyokuona akajua kabisa huyu kaja. Yaani ulivyofanana naye. Namshukuru Mungu. Unapoenda huko mwanangu, kajifanye kama Muhindi, usijifanye kama Mtanzania. Ehe, yaani ukienda uwe na pigo zile za kaja, si unazijua zile? Ehe, ndo zile zile nenda kazipige zile zile.
Hata wakisema mimi ndio nimeshaamua.
Lazima hapa lazima niweke daraja. Nilishasema hapa lazima, kwa sababu mwanangu hawezi kwenda kupata shida. Alafu babake nipate taa. Hakuna kitu kama hicho.
Pana shida kuweka uweke.
Naweka daraja, eh? Haiwezekani. Halafu kitu kingine. Hivi mke wangu, wewe na mwanao, mimi nimetoka nimeenda kuhangaika kuanzia asubuhi alfajiri, nimetoka hapa na mapema usiku wote ule, nimekuacha bado umejinyosha umelala. Mimi nakuja hapa unanisikia kabisa mume wangu huyo anaingia, hata kuja kunipokea imekuwa tabu. Shida ni nini? Eh? Nafika naingia mpaka na mzigo mpaka ndani, hata shukrani ya kusema mume wangu pole hakuna.
Haya basi mume wangu yaishe, na wewe unataka ufanye upige kelele majirani wasikie. Haya Mwajuma, nenda kampo.
Shikamoo baba.
Marahaba. Mimi najua maelekezo uliopewa tokea huko nyumbani.
Baba. Tumeshakupokea.
Hey, lazima upokee kwanza.
Ah, leta huo mzigo.
Leo vitu vizuri, vitu vinono, vitu hadimu. Leo ni hesabu kali.
Umetuletea nini kwanza?
Eh? Angalia mambo hayo wewe. Mke wangu sasa hivi tuko kwenye homework. Homework inamaanisha kwamba tupo kwenye mazoezi. Ina maana mazoezi ni lazima yaanze mapema. Kwa sababu tunakoelekea huko, shughuli itakuwa ni hiyo hiyo. Tuko pamoja? Eh?
Si pilipili.
Mwanangu, kwa nadhani unakokwenda huko kwa ukweni kwako au kwa mmeo, chakula chako kikubwa ni nini?
Hata kama.
Chakula chako kikubwa ni pilipili.
Kwa mume wangu umehangaika wewe, uko umefanya kazi zako, shughuli zako, ukaona hamna cha kubeba, ukaja kutuletea mapilipili haya. Ya nini sasa?
Mke wangu, hivi huko tunakwenda, unajua kila kitu kina mazoezi. Ndio maana hata kwenye kuimba lazima kuwepo na mazoezi.
Yaani kila siku anatuletea pilipili kila siku.
Kwani uko unakuona zao na chakula chako kikubwa ni nini? Chakula chao ni pilipili.
Hamna mboga nyingine?
Hakuna matembele kule, hakuna ubwabwa kule, hakuna muhogo, mgale wa muhogo kule, hakuna mahindi kule. Mama kule wanakula pilipili. Asubuhi pilipili, mchana pilipili, jioni pilipili, usiku pilipili. Hiyo ndio breakfast, pilipili. Okay?
Wakutuletea hizi pilipili mpaka utufanye. Yaani kwanza
Subiri. Ushaanza balaa lako.
alafu mimi nakushangaa sana wewe mwanaume. Kwa hizi pilipili tunakula pilipili twende chooni, baada ya kwenda kunya sasa tunatoa moshi, yani sijui moshi sio makaa ya moto. Ila huu upuzi gani sasa unaoleta?
Jamani, kama nifanyeje? Jamani, mbona kinavyojitahidi mke wangu unakuwa kule mama kuna password. Unapewa token. Ukipewa token kule ina maana unapewa mbili. Ya asubuhi moja, ya mchana, ya jioni moja. Kwa mara hizo mara mbili. Kwa ukija kufanya mazoezi hapa, ukisha kula tunafanya zoezi la kwenda asubuhi kwanza na paka jioni, hakuna kwenda chooni.
Yaani baba na mwendo wake kashachanganyika kabisa. Wewe mwindi naona anakuchanganya.
Kwa mwanangu wewe kuolewa hutaki.
Nataka ila sio pilipili, nataka.
India hutaki kwenda? Ndege hutaki kupanda?
Nataka kupanda.
Sasa sikia baba wewe.
Kula pilipili.
Ah ah.
Kabla ya yote, si unataka tule pilipili?
Yaani mke wangu yani ukifanya vitu kama hivyo anasema, "Yai! Mimi ndio."
Sasa tufanye kitu kimoja. Nataka ule uanze wewe hii kula hii pilipili.
Unasemaje?
Unisikilize kwa makini. Anza kula wewe hii pilipili. Alafu sisi tutafuata. Shika.
Kwani
Shika, nimekwambia kula pilipili, shika.
hayo mke wangu unajua kuna vitu vingine inatakiwa unaangalia. Umesikia? Sio kwamba mimi pilipili sitaki, mimi nimeshaanza kutafuna huko zile mbichi. Kwa hiyo nataka kwanza upike.
Hii hapa pilipili hata kama usipopika inaliwa hivi hivi.
Sasa sikiliza mke wangu, mimi njoo. Usitaki mbele ya mtoto, mke wangu tulia basi.
Ah, wewe ndio umeataka hayo? Wewe ndio umeataka umetuletea hivi unamwelewa huyu?
Hata simuelewi.
Naomba unisikize mke wangu. Mimi si ndo baba. Mimi ndo si mwenye maamuzi. Nimeisha sema mtake msitake, humu ndani pilipili ndiyo chakula kinalika.
Sasa kama wewe ndo baba, mimi ndo mama na ndo niliyemzaa huyu. Humu ndani pilipili hatuli, utakula wewe.
Hatuli.
Mwanangu na mama yako, mimi ndo maana nilisema kabisa mama yako mimi simtaki, ila walinilazimisha.
Unasemaje wewe?
Kwani nimesemaje hapo? Mimi mwanangu, kama mtaki na kama hutaki kuolewa basi
Mimi nataka kuolewa. Nataka kwenda India.
ataolewa baba yako. Nishasema.
Wewe wangu.
Unasemaje? Nishasema hivyo.
Haki ya Mungu, yani kama ni ndiye yenyewe kusema babako ndo anaolewa. Aolewe. Nenda kaolewe.
India lazima niende.
Mwanangu mimi haendi kula pilipili. Sikia. Mwanangu ukiona kuna shida usiende.
Nakula.
Kula pilipili hivi. Ukienda chooni kuchuchumaa unashindwa. Hata mwanangu usile. Pilipili
Yaani watu wengine kusumbuana na tutumbo la kwake anatujambia jambia wengine. Sasa bwana.
Mshenga. Naona kwangu leo.
Bwana, kumbe ndo maana.
Hebu kaa vizuri mwanangu wewe. Ah.
Unajua asubuhi nikaamka nikashangaa, sasa ile miogo ya jana usiku imeenda wapi? Kumbe ndo shughuli yenyewe hii, yani nimekaa kusikia tu pupu pupu.
Kausha basi kwanza. Unajua mwana ndege yako tukasafiri hapa.
Nilichopenda kile kitu kimoja ni ilikuwa kama vile mashabiki wale wananilii wale wa Morocco wanashabikia mpira pa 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 boom.
Hebu tulia basi kwanza, tulia sasa tulia na wewe bwana kwa hivi.
Sawa. Lakini unazipumua.
Wangu umeng'ang'ania, sio unazipumua, sio unazishusha, sio kama nini sasa masuala huko unazipumua nini?
Ah, hongera lakini bwana, hongera.
Ah, hebu achana mimi. Ehe, lete mpya. Lete mpya. Pia pesa hizo, pesa hizo. Pokea. Namba gani? Vitu nje basi.
Halo.
Hey, salamu alaikum. Ehe, vipi hali bwana? Eh, bwana namshukuru Mwenyezi Mungu bwana. Mnaendeleaje huko?
Afi, shikamoo baba mkwe.
Bwana, kwanza nimefurahi kusikia tena sauti yako bwana Mshenga. Unajua Mshenga ni mtu mmoja mkubwa sana. Alafu Mshenga bwana unajua ndio kila kitu. Na Mshenga ndio mkamilishaji wa kila jambo. Na Mshenga bwana ni mtu ambaye akiamua jambo ndivyo linavyokuwa. Hivyo unalijua hilo?
Afu umesahau hapo. Afu umesahau hapo mshenga ndo kontawa.
Umeniachia kazi ya kujifikiria. Siku ile umekuja na shilingi 400 na kiburi changu chote na ukorofi wangu wote na ubabe wangu wote, lakini nimeipokea, sikuikataa. Wewe hujui mimi? Mshenga. Ndiyo bwana. Sasa Mshenga,
Ndio.
hapo bwana kuna jambo moja. Toka siku zile bwana, lile zoezi ulilokuja nalo ukasema bora ya muhindi, hapa nyumbani kwangu nimeanzisha ratiba ya kula pilipili. Kwa hiyo sasa kulikuwa kuna kibajeti kingine kidogodogo nikihifadhi kwa ajili ya maandalizi ya shughuli siku hiyo. Lakini sasa nimekidonyoa. Alafu kulikuwa kuna vitu nitakiwa nije nikavichukue leo leo. Sasa nilikuwa na shida moja. Nilikuwa na shida moja. Nilikuwa na shida na shilingi 10,000 kama unayo hapo uniazime. Ili siku mahali ikiletwa kwenye mahali pale mimi nakata na kulipa deni lako.
Mimi hapa bwana nitakusaidia kwa haraka kwa sababu siku hizi tunajua mzee wangu sayansi na teknolojia. Mimi nataka nikuunganishe uongee na yule Muhindi. Nataka nikuunganishe na yule Muhindi ambaye ndo anamchumbia binti yako.
Inawezekana.
Moja kwa moja.
Naweza nikaongea hapa nilipokuwa, nikaongea na baba mkwe kwa India. Ha!
Basi subiri kidogo, subiri kidogo.
Basi haina shida. Hebu Hebu fanya hivyo niunganishe naye. Kwa hiyo ukiniunganisha naye nadhani nikaongea naye vizuri na kila kitu kikaenda sawa.
Tokosi tokosi.
मेरा जिंदगी
Eh baba.
कुछ कुछ होता है। तुम्हारा नाम क्या है? तुम्हारे अबू का नाम क्या है?
Baba.